Asante kwa kuichagua Dodoma FM Radio kuwa kituo chako bora cha matangazo. Swali hili naomba nikuulize hivyo hivyo jinsi lilivyo.
Sasa. Sasa.
Nyinyi ni tume huru ya uchaguzi?
Tume huru kwa maana ya jina. Sio, yani huwezi sisi sio tume huru ya uchaguzi kwa maana ya jina. Hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Lakini
Labda nieleweke hapo. Sisi sio kama ile tunasema Independent Electoral Commission. Sisi ni National Electoral Commission. Sisi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa maana ukisema jina hatuandikwi sisi pale kama Tume Huru ya Uchaguzi, hatuandikwi kwa jina. Lakini unapokuja kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 9 inasema tume ni idara huru katika kutekeleza majukumu yake yale matano niliyoyataja pale juu. Tume haielekezwi wala haiingiliwi kwenye kuandikisha mpiga kura. Tume haielekezwi wala haiingiliwi kwenye kuratibu uchaguzi wa rais na wabunge kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume haiingiliwi wala haielekezwi kwenye kuratibu uchaguzi wa madiwani. Tume haiingiliwi wala haielekezwi kugawa majimbo. Tume haiingiliwi wala haielekezwi kwenye kutoa elimu ya mpiga kura. Na ukienda ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi haipokei amri, maelekezo kutoka taasisi yote ya serikali, mtu yoyote au chama cha siasa. Na ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapotekeleza majukumu yake yale matano aliyoyataja, hata mahakama haiwezi kuhoji uhalali wa tume kutekeleza majukumu. Sasa nadhani wewe umeona uhuru wake namna ulivyo. Ndio maana utasikia hata wanasema wote chama kinalalamika baadhi ya maeneo. Oh, si mna nani hivi, ukatoka majimbo ilikuwa hivyo, kwa piga kura uchaguzi ilikuwa ni hivyo. Tunasimamia kwenye msimamo ule kwamba tume ni huru katika kutekeleza majukumu yake.
Mkurugenzi, kwa nini kuna na malalamiko na watu wengi, kwa nini wanaisema kwamba wanataka tume huru?
Ni ukosefu wa elimu pia kama nilivyokuwa nimekuambia. Kwa mfano, nipe mfano tu. Watu wanasema kwamba kura zinaibiwa. Nataka nikwambie katika moja ya mfumo ulio huru na wazi wa uchaguzi katika kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania inaongoza. Nikupe mfano. Mnapoingia kwenye chumba cha kupiga kura, kila chama cha siasa au mgombea anaruhusiwa kuweka wakala ndani ya chumba cha kupiga kura. Na mwaka jana mpaka waandishi habari waliruhusiwa kuingia. Sasa kabla hujaanza taratibu za kupiga kura, wakala wa chama cha siasa au mgombea anaulizwa, unaridhika na maandalizi? Kwa sababu anakagua masanduku, yanafunguliwa, anakagua vitabu, anasema nimeridhika au sikuridhika, anajaza fomu namba 14.
Joseph Sinde Warioba kuhusiana na kupunguza malalamiko ili kuondoa malalamiko, wakawa wametoa maelekezo kwamba tume iwe huru. Na wasiwasi, ili kuwatoa wasiwasi sasa wanasiasa ambao wamekuwa wakizungumza kwamba nyinyi kwa sababu mnateuliwa na rais, kwa lazima mnaweza mkawa mnafanya kazi chini ya rais kuliko kila ambacho mmekizungumza.
Hoja inawezekana si uteuzi wa rais. Hoja ni wanasiasa wenyewe kujiamini. Wajiamini kwa namna yote itakavyokuwa. Wasimame na wajiamini. Nilikuwa mfano tu tume ya Kenya.
Naam.
Tume ya Ghana kule. Ilikuwa baada ya Kenya ilikuwa inafuatia tume ya uchaguzi ya Ghana. Na watu walikuwa wanalalamikia. Tume ya South Africa. Ni tume ambazo huwezi kuzilinganisha. Ni tume ambazo rais kama rais, tofauti na hapa Tanzania na nchi zingine, rais kama rais anapelekewa majina tu. Kwa hoja sio umeteuliwa na nani. Hoja ni namna unavyotekeleza majukumu yako kwa mujibu wa katiba na sheria. Nataka nikwambie kwa namna ya uendeshaji uchaguzi kusini kwa jangwa la Sahara, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina uwazi wa hali ya juu. Leo hii nataka nikwambie chama cha siasa ambacho kinaweza kufanya tathmini yake. Kitabu matokeo yake nilionayo yote. Yote. Sasa alingeshe na sisi tumetoa taarifa ya uchaguzi. Kwenye taarifa ya uchaguzi kuna kura za kila chama. Hakuna chama kilichosema hizi sio zetu. Na wewe umenielewa? Tumetoa matokeo ya uchaguzi kwenye gazeti la serikali. Hakuna chama kilichosema tena kwenye kila jimbo na kila kata. Hakuna chama kilichosema hizi za kwenye kata hii sio za kwetu. Nadhani umeliona. Sasa kwa wanasiasa wenyewe mimi nataka kwanza wajiamini, lakini pili wawashauri wanachama wao, wawaelekeze wanachama wao na wafanye wanachama wao waamini kwamba kile kinachokisemwa ni sahihi na utekelezaji wake uko bora zaidi.
Yeah.